On my channel, I said I'm not a hypocrite. I want Illuminati to clarify something. Is it a must someone sacrifice human or they can take another sacrifice? Because for me, if, okay, I know it is an organization, but telling me to kill my own family, I think the standards are too high. So I want them to clarify something. Can they accept anything else? Maybe wanaweza kubali kuku virgin, unajua kama ni brand tu wanataka, wanaweza taka maybe wa set conditions, eh? But kuambia mtu ati lazima uue brand yako, hiyo nayo standard zenu ziko juu. Ndio nifikiria kumake hii video ni venye niliona kuna mtu mwingine alikuwa TikTok na kwa background alikuwa amejiandika Satan, so alikuwa live. So venye nilijoin niliona people are curious, people are saying I want to join, I need money. Hey, what sacrifice do you take? And I'm just curious. Can you accept anything else apart from human blood? Can you accept anything? You can say we need sheep, a virgin sheep. We need that brand. But some conditions, your conditions are very complicated. I know everyone else. This is Kenya. I know most of people are ready to join, but they are scared. Unasikia mtu akikwambia mi niko ready kuingia, but hey, siwezi uza familia. You see, mi nilisema sitakuwa na feature. Watu wengi wako ready kujoin Illuminati, but wako scared. Unasikia mtu akisema siwezi uza mtoto wangu, siwezi uza. Unajua maybe ni rumors peke yake. So I want them to clarify. Can they accept anything else? Can they accept maybe a blood of a cow? They can even give conditions. We need this cow ikuwe virgin. You see? Hey, but kuambia watu waue watu, mi naona ikiwa too much. Hizo standards ziko juu. Ama ni rumors peke yake. Unajua tunaweza stukia hao watu hata labda unaweza wapelekea kuku na wakupee pesa. Nimefanya research, nikafanya research. Unaona kuna time, there was this day I decided to call them. You know everyone knows 666 belongs to Illuminati. And nilifikiria kupigia hiyo 666, nikapiga 9:45 am and kuna mtu alichukua simu, nilistuka, nilikuwa na sweat. Nilisema tu mimi nakuanga curious, natakanga kuchunguza chunguza, so nikapiga hiyo 666 na mtu alichukua, na alikuwa mwanamke na anaongea Kiswahili, and she was like, she was speaking English and she was like, we sell phone product. I was sweating. So nikakuja kurealize maybe tunaogopanga bure. Kama unaweza piga hii simu na unajuanga tu 666 ni ya shetani wanashika. Si labda tunaogopanga bure, yao watu hata wanaweza chukua kuku. So mi nataka tu wa clarify, kwa sababu unajua ukiwa na pesa kwa familia, kuna hii trend iko. Once you are rich, everyone is accusing you of killing your family members. So I want them to clarify something. Is it a must? You want money and they are setting some conditions you cannot even, you are not willing to sacrifice your family. Obvious, that is, you cannot. Ebu imagine asking me to kill my own family. How will I live with that guilt? It's impossible. I just want Illuminati, if we can negotiate. We can negotiate. They can even take sacrifice ingine. Si lazima ikuwe ni human being. Juu obvious, once umeuza mtu hata ukaangi na amani. We are Africa, we believe in that. So can Illuminati email me? I want them to clarify that. Is it a must you sacrifice your family member? Kuna wengine wanasemanga hata huwezi uza mtu wako mbali, lakini of late nimesikia unaweza hata sacrifice your friends. So unashindwa. Embu imagine uko na marafiki wamejoin na ujui watakusacrifice aje. Nashindwa inaenda aje. Kwa sababu kuna mwingine alikuwa ananiambia mimi nataka ni join niuze marafiki zangu kama watatu na nisiuze mamangu. Mwingine unasikia akikwambia mimi naweza Naweza ingia, but siwezi uza mamangu ama mtoto wangu, you see. So nataka hao watu wanaweza niandikia kwa email esthermigwi60@gmail.com, kwa sababu many, many Kenyans are eager to know, is it a must ni sacrifice family member? Mwingine aliniambia nowadays ukiingia unatoa hata unaweza chukua hata mwenda wazimu. Mwingine na yeye akamrudisha. Tulikuwa na hiyo discussion, akasema wa shetani hatakangi wenda wazimu, hata ukiwa na tumagonjwa hawawezi chukua sacrifice, wanataka mtu mwenye hana tumagonjwa. Kuna story ingine nilipewa, kuna jamaa mwingine alikuwa ready kusacrifice grandfather yake na mamake. Sijui kama ni rumors ama ni ukweli, but ati akaambiwa ati ile response alipewa na Illuminati, aliambiwa hapana, mamako ako na arthritis, grandfather yako ako na arthritis, mamako grandmother yako sijui ako na nini. So akaambiwa tunataka mtoto wako. Akasema ai, mtoto wangu na venye nampenda mimi simtoi. So alienda hapo kukataa. So mimi hiyo kitu ndio imekaa ikinipea stress. Juu ndio ni plan kurekodi hii video. Kuna time nilikuwa TikTok na nikaona someone was live on TikTok and the background it was written Satan is life. So people were just curious. Can I join? Can you send me money? I know everyone needs money, but what are the conditions? People are curious, but they are scared. Me, I don't fear anything. Nishajaribu hata kuwapigia nione tu, nataka tu wa clarify kwa sababu kuna watu wanasuffer. Ukipata pesa mingi kwa familia unaambiwa umeuza mtu kwa familia. So ndio hizi doubt ziishe tu, watuelezee, watuambie ni ukweli watu hutoa sacrifice ya human blood ama ni nini. Najua maybe tunateseka hapa na hao watu wanaweza chukua anything, hata maybe wanaweza chukua foodstuffs and we are scared kwa sababu watu wanaogopa. Huwezi niambia ati utauza mtoto ukae na amani. So tunataka kujua. Kuna watu wengi hata wameaccusiwa na kuuza watoto wao. So wakiclarify ndio watu wengine waache kutengwa na familia. Nimeona kuna watu inafika place mtu hata hawezi enda kuongea na family member juu ameaccusiwa ameuza watu wao. So tunataka tu watu clarify, tujue ni ukweli lazima uuze your closest family member ama unaweza uza marafiki juu hapo kwa marafiki siamini. Juu unaweza stukia uko na watu na wamejoin, si sasa wangekuwa na sacrifice anybody. What are the rules? What are the regulations? People are curious to know. I said on my channel I will be talking about anything. I will be speaking my mind. I'm not a hypocrite. So people are just curious, but they are scared to say it. They fear maybe they will be killed. Come on, no one is after your life. So I want them to clarify anything. Kuna mwingine aliniambia once umejoin hii organization ati huwezi toka, ati kuna zile oath mara kuna sacrifice unatoa. So mi niko curious tu kujua. Nasikianga kuna mwingine hata niliona clip ingine akisema yeye alipeana matiti na bado namuona nayo. Hii matiti ilichukuliwa na ghost ama? So nataka kujua juu alikuwa na confess anasema yeye alijoin hiyo organization but matiti yake ameitoa sacrifice na bado namuona nayo, ama ni plastic alikuwa amevaa, si understand. Nataka kuunderstand kwa sababu people have been suffering. Watu wamekuwa wameaccusiwa wameua familia na maybe hata ni uongo, hakunanga vitu kama hiyo. So Illuminati, they can clarify that. We are curious to know, we as Kenyans, juu wengi hawawezi sema, ni mimi nawaongelelea. So kama uko na experience ingine ya Illuminati unaweza niandikia kwa email esthermigwi@60 ndio tujue, ama kwa comment section uniambie ile experience uko nayo ya watu. Kuna mtu kwenu maybe mnasemanga aliingia hii kitu imekuwa ikipea watu stress na watu ni nini juu by the way kuna watu wamescamiwa. Unaenda unaambiwa kuna mpaka site zingine ati za kujoin, lakini unastukia wanaitishwa pesa. Sasa lazima mclarify, mseme watu wa ujoin aje, kwa sababu watu wamekuwa scammed. Kuna mwingine aliniambia alituma 40,000 akiambiwa anataka kujoinishwa. Unaona, watu wengi wanakuanga curious, wanatakanga hata kujoin, lakini sasa wanaogopa. Na wengine wamekuwa scammed, wanaambiwa unaingia na hii link alafu utume hii pesa ndio uingie. Nashindwa kama ni place nitaenda mpaka niuze soul. Kwanza hapa kwa soul, Hiyo nayo kama mnaitisha soul ya mtu, hiyo nayo mko too much, mlower hizo standards. Soul ni yangu. Conditions zingine ni worse. Hata nyinyi hiyo ni too much. Ya soul mniachie, lakini zingine we can negotiate. Lakini si kuua family member, we hata rafiki zi. Lakini kama mnaweza chukua damu ingine, unajua kuna zile vitu mnaweza set conditions. We are like as Kenyans, watu wanaweza negotiate. Ni venye watu hawezi sema, watu wako eager kujua na wengine hata wako ready kujoin. So nilisema lazima ni make hii video. Thank you very much for your time and see you on my next video. And remember to comment your experience with the Illuminati, your experience with rumors. I need to know too much. Thank you very much for your time. See you on my next video. Bye.